Shabiki wa Yanga huyu anaitwa Mzee wa Njiwa. Bwana Mzee wa Njiwa, kwanza leo Njiwa yuko wapi?
Njiwa hajapepea kutokana na matokeo mmeona magumu haya. Hali ngumu hapa uwanjani sasa hivi, kuna vitu tunavyofanyiwa hapa uwanjani, natakiwa tuwe makini sana, ndio maana unaona hata Njiwa yenyewe hajapepea. Mimi nilikuwa nawaambia tu viongozi wangu wa Yanga, mechi leo kuanzia dakika ya kwanza tumecheza vizuri, tumetengeneza nafasi, tumeshindwa kuzitumia, ila tu kuna mambo ambayo mimi sijapenda leo ni kwangu. Haiwezekani kila kitu ambacho kinatakiwa kifanyike hapa uwanjani Mayele. Wachezaji wanaingia kwenye box, nafasi ya kufunga mtu hataki, anampasia Mayele. Ina penalty Juma Shabani, Saido ndio wapigaji wa penalty siku zote tunaona. Ili tu kwa vile Mayele anashindana na George Mpole, watu wanachukua mpira tena wanaenda kumpa Mayele. Mechi kitu sijakipenda. Mechi zilizobakia ni mechi 7, pointi 8. Unapofungwa mechi mbili, ukitoa sare mechi tatu tuna nini tena? Kwenye mechi tatu zinabakia mechi 4, ukitoa nyingine. Kwa hiyo unachoangalia ubingwa, mimi mwenyewe nishaanza kuingiwa tumbo joto. Yaani mpaka sasa hivi performance ya timu yangu na matokeo ambayo ninapata, kuna watu wanacheza mechi zetu uwanjani hapa. Kwa hiyo natakiwa tustuke mapema. Mimi mwenyewe sasa hivi kwenye swala la ubingwa tayari tumbo lishaanza kupiga piga. Sasa hivi sielewi. Ndio maana unaona hapa nilipotoka uwanjani sielewi, sijui yani kwa nini inakuwa hivi yani.
Unahisi ni akina nani ambao wanacheza mechi zenu?
Wewe ukiniambia kwamba ni akina nani ambao wanacheza mechi zetu, wanaocheza mechi zetu nani kwani anatufuata sisi? Siwezi kusema Namungo anacheza mechi zetu, siwezi kusema Azam. Ni Simba ambao ndo wanaweza kucheza mechi zetu sisi kutokana na alama ambazo tunazo, na wao wanaweza kutufikia na kuongeza zaidi. Kwa hiyo mimi nachowaomba viongozi wangu wa Yanga washtuke. Hizi mechi zetu tunazocheza sasa hivi kuna watu vile vile wanacheza wanazunguka mlango wa nyuma. Kwa hiyo na kikubwa hichi kwamba mimi nilikuwa nimezungumzia hapa kwamba mimi nahitaji nione Yanga kila mtu anafunga. Sitaki kuona eti striker ndo mtu nafasi anapata ya kwenda kufunga lakini anamwangalia striker yuko pale. Kama ile penalty naweza nikaizungumzia mara mbili mara tatu. Ile penalty wapigaji wanajulikana kwamba kama anavyorudia tena Saido na Juma Shabani, lakini ili mradi Fiston Mayele anashindana na George Mpole, basi kila kitu sisi nataka tuangalie Mayele. Tunataka pointi 3 Mayele baadaye. Kwa hiyo kupa
Kwa spidi ya Yanga wewe ulitegemea leo wangepata bao ngapi?
yani kama nafasi ile ambayo tumepata dakika sijui ya 12 tu tulikuwa tunashinda, ile nafasi ilikuwa ya wazi kabisa, Faisal anafunga, kampesea Mayele, mpira ukaenda nje. Yaani mechi tulikuwa tushinde hata goli 3, goli 4, kwa sababu nafasi nyingi tumetengeneza, lakini hizo nafasi tunazozitengeneza tunamtengenezea mtu mmoja. Huyo mtu mmoja kumbuka anavokabwa, unamwona Mayele sasa hivi jinsi anavokabwa sasa hivi Mayele. Anapoweka mguu kila mtu kafika, anapoweka mguu kila mtu kafika. Kwa hiyo ni fursa kwa wachezaji wengine wao wanafunga.
Tulikuwa na Mzee wa Njiwa ulikuwa unaigomea sababu ya Showboy bwana.
Hiyo mi sijashiriki kwenye kuigomea sababu ya Sure Boy. Hayo mwalimu mwenyewe ndo anaelewa. Ila mi kubwa kwangu mi ndo hilo, nataka wasituke wa viongozi wa Yanga. Hizi mechi zetu sasa hivi zinachezwa na sisi mashabiki wa Yanga tayari tushaanza kuingiwa na wasiwasi kwenye hizi mechi ambazo zimebakia. Tuna mechi tunaenda Dodoma, tutarudi hapa kucheza Mbeya Kwanza, tunaenda tena CCM Kirumba. Kuna mechi ya kwenda Mbeya. Kwa hiyo msipoangalia lolote linaweza kutokea kwenye mpira wa miguu, alafu tutakuja kupoteana hapa uwanjani. Kwa hiyo issue kubwa viongozi wangu msituke. Kuna mechi zetu hizi tunazocheza, kuna watu wanacheza, lolote linaweza kuja kutokea kwenye mechi ambazo zinafuata. Kubwa kwangu mimi ndio hilo tu, ndugu zangu waandishi wa habari.